Timu yangu Yanga namwaminia sana Fei Toto, namwaminia sana ndugu yangu Mayele. Yaani mwanangu Yanga mimi siachi.
Wenze nini wewe?
Wewe na unasemaje bwana asubuhi?
Asubuhi tu umeanza na tulumba ushotinga jezi kama una uhakika vile.
Wewe unasemaje?
Katika watu wanafeli, wewe ndio unafeli. Yaani wewe baada ungechukua hela yako bora ungekula miogo kuliko kwenda kununua jezi hiyo. Jezi kila siku wewe ushovaa unazalilika mtaani. Wenzako daily kimataifa huko.
Mwenzako mimi naipenda Yanga kuliko unavyoniona. Unavyoniambia Yanga sio timu unanichanganya. Mimi na mke na watoto kwa ajili ya Yanga, unaniambia Yanga sio timu.
Kumbe yaani wewe kama mwaka huu nyinyi mnategemea kutetema huyo Mayele, mwaka huu nyinyi mtatikisa maziwa.
Mimi Yanga sio timu. Yaani Yanga mimi nimelisi, sio naambia timu Yanga mimi nimelisi.
Wewe kumbe ndio maana wewe una tabu sana.
Timu ya ulisi ile.
Hiyo kitu likalisi hiyo ni sawa sawa mtu kapewa mkoba wa uganga kienyeji, ndio wewe na timu yako hiyo.
Sasa nyumba ya ulisi mtu unahama. Sasa usinichanganye.
Lakini kutana na sisi wazee wa burudani, daily tumara tumeingia robo.
Bwana wewe mwanangu umetumwa nini wewe?
Sikuwa wewe kweli nafikiria wazungu wanasema una thinking capacity. Ungekuwa ushopenda timu iliyo pale watoto wa Msimbazi hapo.
Yaani unakuja kunifunga riziki unaletea kelele za mpira asubuhi asubuhi, hata kula sijakula, kukoga sijakoga, napanganya zangu umeona jenzi tu ushachanganyikiwa.
Nakufungia shauri yako.
Aya, njoo wewe basi uze kwa mimi napata. Asubuhi asubuhi nakuletea kelele za mpira nikuvae nguo imekuwa kosa. Yaani kwa sababu nimevaa jenzi ya Yanga basi wewe unaumia. Tuache Yanga wenyewe tutambe. Usinimalizie chaji mimi. Mimi na mke na watoto watakunchanganya mwenzako. Mimi ndo mzalamu halisi. Timu yangu mimi Yanga hii hizi nyala zishika basi kwa sababu zinaingia kwenye mboga tu. Lakini zingekuwa situmiki hizi nishazitia moto. Sipendi kweli kushika kitu chekundu mimi duniani.